Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wal aqibatu lil muttaqin. Wala udwana illa ala dhalimin. Waheshimiwa, leo katika hadhara hii ni hadhara nzito sana, na ni hadhara ambayo imefanyiwa maandalizi na maandalizi yake yamekwenda kama yalivyokusudiwa. Allah amepitisha nia ya waandalizi wa shughuli hii, tuseme alhamdulillah. Mheshimiwa mgeni rasmi, ndugu yangu Kashasha, mratibu elimu, afya na mazingira wilaya ya Kinondoni, ndugu yangu Sheikh wa kata ya Mabwe ya Bunju A, wanawachuoni wote mliokuwepo hapa, pamoja na ndugu yangu mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Kionzile, huyu tunasema mwenyekiti wa usalama na ulinzi mtaa wa Kionzile. Unaona amani hii inapatikana katika Kionzile ni kwa juhudi yake. Allah amwezeshe inshallah. Na walimu wote wa madaris ambao mliohudhuria katika hadhara hii, pamoja na akina baba wote na akina mama wote na wanafunzi wote wa madaris mbalimbali. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Watukufu, mimi leo hapa sio mzungumzaji. Wapo ndugu zetu tumewaandaa, wao leo ndio wazungumze hapa, ila mimi kawaida yangu huwa natoa maelekezo tu kwa Waislamu, haswa wa kata hii ya Mabwepande. Sina mawaidha, natoa maelekezo. Kila Muislamu anaishi ndani ya kata Mabwepande, awe mwanamume awe mwanamke, naomba ayafanyie kazi maelekezo haya. Allah Subhanahu wa Ta'ala amesema, ankihu ma taba lakum minan nisa'i mathna wa thulatha wa rubaa, waoweni mnaowapenda, mliowaona wazuri, mliopendezwa nao katika wanawake, sio wanamume, katika wanawake. Sasa kwa sababu amri ya kuoa hii tumeelekezwa ndani ya Qur'an, si ndio? Sasa mimi nataka nitoe maelekezo kwa wale wanaozesha na wale wanaooa na wale wanaolewa. Kila shekhe atakapokwenda kumfungisha ndoa mtu yoyote, hakikisha unampa cheti cha ndoa. Narudia, kila shekhe atakayemfungisha ndoa mtu yoyote, hakikisha wewe shekhe unamfungisha ndoa huyo mtu, hakikisha unampa cheti cha ndoa. Na wewe mwanamume unayeoa pamoja na wewe mwanamke unayeolewa, ukiona umefungishwa ndoa na shekhe yoyote, Kama hajakupa cheti cha ndoa, dai cheti cha ndoa akupe. Si mnanielewa mashehe? Maelekezo ninatoa, sina mawaidha. Mawaidha yupo ndugu yangu tumemwandaa katika hadhara hii, yeye ndo atakayezungumza. Mmenielewa akina mama huko? Ukiona umeingia katika ofisi ya shekhe wa kata, una tatizo kati yako wewe na mume wako, kama hauna cheti cha ndoa utarudi ukakitafute kwa shekhe aliyekuozesha. Kwa sababu sasa hivi kuna watu wanaishi miaka 20, 30 wanatangaza mume na mke, kumbe hawajaoana. Alafu anakuja kwa shehe wa kata anataka apate suluhu. Baba yake hajui kama kaolewa, lakini anatakaje kwa shehe wa kata apate nini? Suluhu, wakati ndoa yenyewe hana. Kwa sababu wamezoeana tu, wameishi miaka 20, 30, basi tena anasema huyu mume wangu, na mwanamume naye atangaza huyu mke wangu. Na wote akina mama na akina baba mliooa, kama hauna cheti cha ndoa, kuanzia sasa hivi kifuatilie kwa shehe wako aliyekuozesha akupe cheti cha ndoa. Kama shehe wako aliyokuozesha amekufa, njoo ofisi ya shehe wa kata, nipe maelekezo yako, tutafuatilia, utapata cheti cha ndoa. Nimeeleweka? Haya ndio maelekezo ninayoyatoa. Tunataka twende na kauli mbiu ya Mufti: jitambue, badilika, acha mazoea. Kuna watu wanakuja kufuata vyeti vya ndoa, tayari amekwenda sehemu fulani amenasa. Sasa baada ya kunasa huko, anaambiwa lazima upate cheti cha ndoa ndo jambo lako liende. Unakuta mtu anakuja mbio mbio, nataka cheti cha ndoa, nataka cheti cha ndoa, leo hii nataka cheti kwa sababu jambo langu kesho nataka niende. Sasa chukueni tahadhari mapema. Ukitaka kwenda sijui kwenye bima ya afya, ukiambiwa cheti cha ndoa hakikisha unacho. Kwa kila Muislamu aliyooa na kuolewa, hakikisha cheti cha ndoa unacho ndani, na kama hauna, we mama mwambie mume wako afuatilie cheti cha ndoa kwa shehe aliyomwozesha. Na mashehe mnaofungisha ndoa, kama mnawaambia watu shilingi 70,000, shilingi 80,000, 100,000, hakikisheni hesabu mnazowapa wale mnaowaozesha na hesabu ya cheti cha ndoa kipo humo humo. Isije unamuozesha leo unamwambia kesho kutwa utapata cheti cha ndoa, afu mnawaacha mtaani. Jambo likifika kwangu mtasema shehe wa kata mkorofi. Niwaambie ukweli tu, biashara ya ubabaishaji ndani ya kata Mabwepande si hitaji, haswa kwa mashehe, kwa sababu hao wasiosoma dira yao ni nyinyi mashehe, walimu, maimamu, ndio dira yao. Sasa nyinyi mkianza kuwababaisha hawa mtatupoteza. Tunatakiwa tujitambue na tubadilike na tuache nini? Mazoea. Huu ndo ujumbe wangu kwa siku ya leo. Naomba kila mmoja ufanyie kazi inshallah. Asante. Kama nilivyosema, sina mawaidha, naomba nimsimamishe msemaji. Hii hadhara ina wasemaji wengi, kwa sababu uzuri kata Mabwepande na mashehe wengi sana. Kwa hiyo mara nyingi waga sipendi nizungumze sana mimi, wanataka wao ndo wazungumze.